Pia amezungumza Ibn Hajar al-Faqihi al-Haythami katika kitabu au risala Shannu al-Ghara, anasema as-sadru al-awwal, kile wale watu wa mwanzo, wale kizazi cha mwanzo, la yuqalu illa ala salaf, halitamki sadru al-awwal, kitamko sadru al-awwal, kizazi cha mwanzo, tamko hili halitamkwi illa ala salafi, isipokuwa kwa salaf. Wa hum ahlul quruni thalatha, na hao salaf ni wale watu walioishi kati ya karne tatu. Al-awwal, zile karne tatu za mwanzo, alladhina shahida lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambao bwana mtume amewashuhudia biannahum khairul qurun, kwamba wao ndio bora ya karne zilizoishi katika ulimwengu baada yake bwana mtume sallam, au wakati wa bwana mtume Muhammad sallam. Wa amma man ba'dahum, ama wale waliokuja baada yao, fala yuqalu fi haqqihim dhalik, waliokuja baada ya karne tatu hao hawaitwi salaf wala hawaambii ni sadrul awwal baada ya karne tatu. Mpaka hapa, haya ni maneno ya wanawazuoni yanaonyesha kwamba neno salaf katika istilahi limetumika kwa maana ya masahaba na wale waliowafuata masahaba kwa wema katika zile karne tatu. Na asalafi ni yule mtu anojinasibisha na madhhabu ya hao wema walioishi katika karne hizo tatu. Zimekuja athari mbalimbali kutoka kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha kwamba neno salaf, wale masahaba wenyewe baadhi yao walilitamka tamko hili la salaf kwa wale waliowatangulia. Laqad akhraja Abd al-Razzaq fi musannafihi kutoka kwa Ma'mar an Ayyub an al-Qasim al-Shaybani an Zaid ibn Arqam. Al-Imam Abd al-Razzaq As-San'ani katika musannafihi mjallad wa 3 athari ya 69 anasema kutoka kwa Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam ni sahaba, annahu raa qauman yusalluna ba'da ma tala'at ash-shams. Zaid ibn Arqam aliwaona watu wanaswali baada ya kuchomoza jua, yani jua limenyanyuka kidogo, yani baada tu ya kuchomoza, punde tu kuchomoza wakawa wameswali. Faqala law adraka haula'i as-salafu al-awwal, law adraka haula'i as-salafu al-awwal, law hawa wanaoswali tu baada ya kuchomoza jua wengedirikiwa na salafu wale wa mwanzo, alimu, basi wale salaf wale watangulizi waliotangulia wa mwanzo wengejua anna ghaira hadhihi sala, kwamba isiyokuwa swala hii khairu minha, ni bora kuliko hii. Kisha akasema salatul awabina idha ramadat alfisal au idha ramadat alfisal. Akasema swala ya watu alawabina ni ile swala yani inaswaliwa baada au wakati ambao ngamia mtoto akitembea kwenye mchanga apata mvuke, apata umoto. Kwa maana ni bora kusubiri jua lipande zaidi ndio waswali. Mahallu shahidi ni wapi? Mahallu shahidi ni ile tamko lau adraka haula salafu al-awwal, lau hawa wengeridirikiwa na salafu wale wa mwanzo.
Huyu ni sahaba, yeye amechelewa, anaona watu kuna jambo wanakwenda kinyume, anasema hao wengedirikiwa na salaf. Kwa sahaba anatamka tamko la salaf kwamba ni watangulizi katika dini hii ambao ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia maneno haya ameyatamka Ibn Abbas alipomwambia Maimun Ibn Mihran, qala Ibn Abbas ya Maimun, e Maimun, la tasubbu salaf, usiwatukane masahaba. La tasubbu salaf, usiwatukane masahaba. Wadkhulil jannata bisalam, usiwatukane masahaba upate kuingia peponi kwa salama, au utaingia peponi kwa salama endapo hutowatukana masahaba. Ametumia neno salaf. Ibn Abbas anawakataza au anamtahadharisha Maimun ibn Mihran, la tasubbu salaf, usitukane salaf, usitukane as-salaf. Na mfano wa haya kwa wingi, maneno kama haya yamezungumzwa na wasiokuwa masahaba. Maneno ya Ibn Abbas yako wazi, ya Maimun ibn Mihran, la tasubba as-salaf, la tasubba as-salaf, usiwatukane as-salaf. Kwa maana akimwambia yeye peke yake usiwatukane salaf, ukifanya hivyo itakuwa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah tabarak wa taala. Athari hii ameitaja al-Imamu Al-Lalakai katika Sharh Usul al-I'tiqad, ambao ni athari ya 2355. Abu al-Qasim Hibatullah ibn al-Hasan, al-Imam Al-Lalakai amekufa mwaka 418 Hijria, rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini amesimulia wahaka Ibn Battal fi Sharh al-Bukhari. Ibn Battal ni Abu al-Hasan Ali bin Khalaf ambaye amekufa mwaka 449 Hijria. Anasimulia kutoka kwa al-Imam Abi Hanifata annahu qala, al-Imam Abu Hanifa anasema laqitu Ata, mimi nilikutana Ata ibn Abi Rabah bi Makkah, katika mji wa Makkah. Fasaltuhu an shay'in, nikamuuliza Ata ibn Abi Rabah, katika matabi'i wakubwa waliosoma kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamuuliza an shay'in, kuhusiana kitu katika dini. Faqala min aina anta? Ata ibn Abi Rabah anamuuliza Abu Hanifa, wewe watokapi? Baada ya kumuuliza swali, tizama, hii ndio fahamu waliokuwa nao watu waliotangulia. Alipomuuliza swali akamuuliza wewe unatoka wapi? Qultu, anasema Abu Hanifa, mimi nikasema min ahli al-Kufa, ninatoka kwa watu wa Kufa, Iraq huko. Qala anta min ahli al-qaryati alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wewe watoka kwa wale watu ambao watu wale wa kile kijiji ambacho kimefarikisha dini na wakawa makundi makundi. Iraq huko Kufa ndio asili ya makundi takriban yote. Fitan nyingi zimetokea Iraq, wewe watoka huko? Qultu, Abu Hanifa asema nikasema naam. Qala min ayi al-asnafi anta, wewe watoka kwenye kundi lipi? Hajajibiwa swali. Kwa siku hizi hata kwenye interview, kwenye kujaza fomu, unaambua Muislamu wakati mwingine unaandika madhehebu gani? Na sasa pale Sunni, kama Shia utasema Shia, utajua mwenyewe.
Wewe Muislamu sawa, wewe Muislamu gani? Sufi, Salafi au nani? Usione haya maswali kwa sababu kuna watu wana harakati, unajua wana harakati wengi hawasomi. Wana mihemko tu, wapenda tu dini lakini hawasomi. Msione hawa watu wote kina Ata ibn Abi Rabah wanafunzi wa masahaba walikuwa wajinga kwamba ni Uislamu tu bwana, huwa sammakumul muslimina wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndio kabla ya makundi ilikuwa ukiulizwa ni Muislamu yatosha. Lakini Ata ibn Abi Rabah anamuuliza Abu Hanifa, wewe watoka kundi lipi? Hapa ni baada ya nini jamani? Baada ya makundi. Sasa hawa walielewa Uislamu hivi, hatuwezi kuacha hawa tukawasikiliza wanaharakati kina Ilunga, kina Ponda na wengineo. Sasa hatuwezi kuacha hawa, tutakuwa tuna vichaa na sisi. Kwamba bwana watu ni Waislamu tu, hapa ni Uislamu, mambo ya madhehebu yameletwa na Mayahudi. Inawezekana maneno yako ya kweli, labda Uyahudi ni sababu ya kuleta ushia, Uyahudi walileta kadha kweli. Lakini sasa baada ya kuwa hayo madhehebu na makundi yapo, kundi lipi la sawa? Kwa sababu hayo makundi yote jinasibisha na Uislamu. Kwa hiyo kundi lipi? Ata ibn Abi Rabah anamuuliza Abu Hanifa, min ayi al-asnafi anta, wewe watoka kwenye kundi lipi katika haya? Qultu, anasema Abu Hanifa, anajitambulisha, hajajibiwa swali. Kwa hata sisi wakati mwingine mtu akuuliza ambaye ajitambulishe, na mtu akupigia simu, salamu alaykum ustadh, nilikuwa nina swali. Mwambie kabla hujauliza jitambulishe, wewe nani? Alafu kuna maswali yakija unaanza kumuuliza, wewe ni salafi, mtu wa sunna au nani wewe? Ah, mimi sio salafi. Sasa wajua namna ya kwenda naye. Aya, uliza au endelea. Usione huu ni mwenendo ukianza kuulizwa wakerwa. Hivi ndio walikuwa salafu wetu. Umma ushavurugika. Umma ushavurugika. Mtu akuuliza huko akurekodi, hajakuomba idhini, khiana ya juu kabisa. Mtu amuuliza swali wamrekodi watuma YouTube, nani amekuruhusu? Sio khiana hiyo? Uislamu gani nyewe? Maneno ya mtu private wayekaje mbele za watu bila ya idhini? Nani amekuruhusu? Utakwenda kuwa ni hasimu wa watu yaumul qiyama. Sawa umepata viewers, lakini utakwenda kuwa ni hasimu wa watu yaumul qiyama. Hela zako zote ulizopata za viewers hazitakuwa hazina maana yoyote mbele ya Allah tabarak wa taala. Ndio wako vijana wakipiga kurekodi. Sasa wamuuliza nani wewe? Hili swali si swali jipya. Aliulizwa swali hili nani? Abu Hanifa. Ameulizwa na nani? Na Ata ibn Abi Rabah. Min ayi al-asnafi anta? Angalia Abu Hanifa anajielezea, achoki kwa sababu atakajibiwe swali lake, akupanic kwamba watu wote Waislamu tuna swali la nini hilo? Hiyo fahamu yako wewe mwanaharakati, fahamu finyu. Abu Hanifa alielewa kwamba hapa lazima uspecify kundi lako baada ya kutokea makundi. Alisemaje? Qultu, nikasema mimi natoka mimman la yasubbu salaf, mimi kundi langu ni katika wale ambao hawatukani salaf. Ambao salafu ni nani? Saba, kwa sababu uko Kufa ndo kumeoza marafidha, kwa lazima ajielezee, mimi natoka kwa wale ambao hawatukani salaf. Wa yu'minu bil qadari, na mimi naamini qadari, mimi sio wale alqadariya. Wala yukaffiru ahadan bidhanbin, na mimi ni katika wale ambao hawamkufurishi yoyote kwa dhambi, yani si katika makhawarij. Hebu angalia majibu vitu vipengele vitatu. Kipengele cha mwanzo ni Rafidha Ashia, kipengele cha pili ni Alqadaria, kipengele cha tatu ni Alkhawarij. Ndio makundi ambayo yalishika hatamu makubwa yalidhihiri wakati huo. Kwa Abu Hanifa kabla ya kujibiwa ajitakasa, mimi simo katika makundi haya makubwa matatu ya kibidaa. Kwa vile haya ni makundi yajinasibisha na Uislamu, mimi simo katika makundi haya.
Ata akamwambia arafta falzam, arafta falzam, wewe umeijua njia ya sawa, lazimiana nayo. Maneno kadhalika amenukuu al-Imam Shatibi katika kitabu chake Al-I'tisam. Lakini pia imekuja kutoka kwa Abdullah ibn Mubarak, na ameyasikia maneno haya Ali ibn Shaqiq, anasema nimemsikia, sami'tu Abdullah ibn al-Mubarak yaqulu ala ru'usi an-nas, nimemsikia anazungumza mbele ya watu, watu wamejaa. Anasemaje? Da'u haditha Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. Iache hadithi ya Amr ibn Thabit, ziache hadithi, acheni msisimulie hadithi ambazo katika ile al-isnadi ile wale wasimulizi ndani yake akiwa yuko Amr ibn Thabit, hiyo hadithi yacheni, li'annahu kana yasubbu salaf, sababu huyu alikuwa akiwatukana salaf. Al-Imam Abdullah ibn Mubarak amezaliwa mwaka 118 Hijria. Lakini kuna maneno mazuri al-Imam Al-Auza'i Abu Amr, ambaye al-Imam Al-Auza'i amezaliwa mwaka 88, yani ni mkubwa kuliko Abdullah ibn Mubarak. Anasema isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa alqawm وقل ما قالوا أو وقل مما قالوا أو وقل بما قالوا وكف عما كفوا واسلك سبيل سلفك الصالح فإنه يسعك ما وسعه. Ameyataja maneno haya al-Imam Al-Lalakai, pia ameyataja Abu Nuaim katika Al-Hilya, pia ameyataja Ibn Asakir katika tarikhi ya Damashq. Al-Imam Al-Auza'i anasema subiri juu ya sunna, subiri juu ya mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasimama pale waliposimama masahaba, alqaum, watu masahaba. Hiyo alqaum na alif wal lam ni masahaba. Waqul bima qalu, nazungumza katika dini yale waliozungumza masahaba. Wakuffa amma kafu, najizuilie kusema yale ambayo walijizuilia masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasluk sabila salafika salih, nashika njia ya salafu wako wema. Haya ni maneno ya al-Imam al-Auza'i. Tumesema amezaliwa mwaka gani al-Imam al-Auza'i? 88. Al-Imam al-Auza'i anawaambia watu lazimianeni na njia ya salafu salih, ndio sabil, ndio madhhabu salaf. Anatokea mtu anasema madhhabu salafi imeanzishwa karne ya 4. Nadhani mnamfahamu, tulishamjibu mezai, au sio? Mwenyewe yani ajishaua, ajione yani ana elimu bila akizungumza, lakini hamna kitu, hamna kitu kabisa, hana anachojua, zungumza tu. Na mpaka leo hajajibu, azungumza mada zote lakini hajajibu, asema atoa namba tu mwenyewe. Sasa namba ya nini? Wewe si ujibu, mbona wengine wazungumza? Si useme tu, wewe si una elimu, si sema tu. Wewe unapopenda sifa hivyo, si useme tu haya. Kama kweli imesha karne ya 4 kitabu hichi, si useme tu. Ikiwa nataka mpaka tukae mimi na wewe, sasa ya nini? Sasa tuna haja ya kukaa wewe na ya nini? Tukae na wewe tufanye nini? Madhhabu salafi ni njia ya masahaba, haijaanzishwa karne ya 4. Na tuna kipengele tutakuja kuona hii madhhabu salafi imeanzishwa na nani. Ni kipengele maalum. Maneno ya wanazuoni yamejaa tele.
Mwanzilishi wake yupo? Nani kama yupo? Sasa Al-Imam Al-Auza'i anasema maneno hayo, najizuilie yale ambayo wamejizuilia, nashika njia ya salafika salih, fa innahu yasauka, hiyo njia ya salaf wewe ya kutosha au yanakutosha, akasi vinginevyo, au hakika ya mambo inakutosheleza. Ma wasi'ahum, yalowatosha masahaba. Masahaba baada ya swala ya faradhi, mfano mwezi wa Ramadhani, hawakuwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah, hatujaisikia kutoka salafu salih. Sisi yatutosha, anawatosha masahaba. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam. Si ndo masalafi. Mtume aliswali tarawih rakaa mbili waliziona, masahaba baada yake waliswali, wakati wa Umar, wakati wa Uthman, wakati wa Ali, khulafa'ur rashidin, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'd. Hatujaona. Kuna lugha niliwahi kuitaja, watu wengine wakaniambia sio vizuri kusema makelele yale tunawasikia mwezi wa Ramadhani. Sasa ikiwa zile si dhikri zilothibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na sauti twazisikia, ni nini? Jibu ni nini? Nini? Si kelele au mayowe eh? Sasa mbona nyinyi wengine mnakuwa mnawoga wa nafsi? Sasa nikipata muda nitakuja kuwasomea maneno wanaochuoni yanaonyesha yale makelele. Tena ni fujo, zogo, ni mazogo. Hakuwa na hivyo. Na ukiswali misikiti ya salafi utaona utulivu uliopo. Utulivu haupatikani katika misikiti ya watu wa bid'a mwezi wa Ramadhani. Na kuna watu wao kazi yao ile speaker ndio ileta hapa. Soba soba sabaha ya vutwa hiyo. Julikani haraka ngapi? Sisi tutatosheka na yale waliotosheka nao masahaba. Manielewa vizuri maneno ya nani? Ya al-Imam al-Auza'i. Vile vile al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi amezaliwa mwaka 204. Katika Al-Umm, kitabu chake Al-Umm, ana maneno mazuri akiyasema, anasema an Abi Bakar wa Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wasalaf min ashabi rasulillah. Anasema imekuja au imesimuliwa kutoka kwa Abu Bakari, kutoka kwa Umar, Allah waridhie, na salaf. Al-Imam Shafi anasema wasalafi min ashabi rasulillah. Imam Shafi'i anathibitisha kwamba neno salaf latumika kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min ashabi rasulillah annahum aqamu alhudud ala zuna, kwamba wao walisimamisha hadi kwa wazinifu.